Na bila shaka na sasa tuelekee katika kaunti ya Mombasa ambapo yuko Mtalaki walikuwa waraibu wa mihadarati kwa sasa katika eneo la Freer Town wanalalamikia kuwa kuna njama ya kuwafurusha katika masikani wanamokaa baada ya kupokea dawa aina ya Methadone. Mateja hao wanaendelea kupata nafuu. Mtalaki wana masaibu kadha wa kadha kutokana na unyanyapaa na jamii na vilevile kabisa wanashukiwa sana iwapo kuna vitu ambavyo vinapotea labda katika maeneo wanakoishi. Baadhi ya masaibu yao hapo katika eneo la Freer Town ni yepi hasa?
Naam, Hassan, ni kwamba katika eneo hili la Freer Town ni kwamba kuna zaidi ya wale ambao vijana na wanawake ambao wanarekebika, walikuwa waraibu wa mihadarati, lakini kwa sasa wanarekebika zaidi ya kati ya 850 hadi 1000 kutoka kaunti ya Mombasa pamoja na maeneo kama vile kaunti ya Kwale, kaunti ya Kilifi pamoja na maeneo ya Mariakani. Wote hukongamana hapa kila asubuhi na mapema kuja kupata ile dawa ambayo inaitwa kama inafahamika kama Methadone. Alafu akishapata Methadone wanakuja mita moja kutoka kile kituo, ni sehemu hii ambayo wengi wanaifahamu kama ndio maskani yao. Wakitoka pale wanakuja wanabarizi, wanatulia hapa, alafu wakipiga gumzo pia na kuweza kutia na moyo kwamba wameweza kurekebika. Lakini ukiweza kuangalia katika siku za hivi karibuni, wanalalamika kwamba jamii, wakazi wa eneo hili wanataka kuwafurusha kutoka eneo hili, manake wana sababu zao, lakini wengi wakisema labda ni kutokana na shule ya Freer Town Primary School ambayo iko pale pamoja na uwanja ambao na pia watu wengi hupita katika eneo hili. Lakini nipate kusema nao wanieleze wao wenyewe, labda tukianza na wewe, majina yako, alafu tueleze ni kwa nini mnahisi kwamba mnafurushwa katika eneo hili.
Kwa majina yangu kwa ufupi naitwa AK, yani Abdulaziz Kipande. Mimi ni recovering addict, jina ni namba yangu ya mati ni 307. Mimi ni mwaka wa tatu tangu nianze matibabu ya methadone.
Mbona mnasema kwamba mnataka kufurushwa katika eneo hili?
Kwa maanake mzungu anakwambiaje, idle mind is a devil workshop. Vile wengi wetu hawana makazi, na ili shirika ambalo linatusaidia katika haya madawa, wako mashirika mengi sana ambao wanaweza kutupa uajiri ambao sisi tutakako hatuwezi kukaa hapa tukaenda tukafanya makazi, lakini vile tuko idle ndio ona watu wanazidi kukaa hapa. Tunaomba serikali na gavana wetu ambao alituletea hii program wazidi kutuangalia. Hatuoni raha kukaa hapa. Sisi tunataka tukinywa dawa tupumzike, tukisikiza dawa kidogo twende zetu makazi. Ndio tulikuwa tunaomba hivyo.
Asante sana kwa muda wako. Alafu wewe ukiendeleza, mbona unahisi kwamba kwa nini wakazi wa eneo hili hawataki muendelee kukaa hapa?
Hapa naomba sana, kwa vile wakazi wa eneo hili hawapendi tukae hapa, kwa sababu ya sisi watu wa dawa tuko na tabia tofauti tofauti na mambo tofauti tofauti yanatendeka sababu ya sisi tunakunywa hapa dawa. Hata wale watu ambao wanakuwa ni watu wa mihadarati wengine wa kando na raia wengine pia wa kando ambao ni wahalifu ni nini, wanakuja kufanya uhalifu usiku, wakipata kizuizi, kesho atatajwa mtu wa kunywa dawa kwa hii mtaa. Sasa ndio sasa watu wa mtaa sasa wanatuchanganya sisi na yale mambo yanayotendeka hapa. Na hata sisi tungeomba kama serikali yetu ama na wakaaji wetu wenzetu waweze kututatulia hili neno, tuweze kukaa kwa hapa kwa kunywa dawa. Sababu ya sisi kuwekewa hii mambo mengi ni vile wizi unafanywa usiku. Kuna mtu anarauka saa 10 hapa 11 anakuja kunywa dawa saa 1 aende kazini. Inabidi yeye sasa vile akionekana amekuja kungojea mambo yake ya dawa na yule mwizi amepita na hapo skuli, inasemekana baadhi yao ni hao wenye kununua dawa. Na ambao hapo naona bado hiyo haijakuwa mtu wa dawa kuwa ameenda kuiba. Haya, alafu na mambo tofauti tofauti hapa yanatendeka. Hapa tuna wenzetu wengine ni wagonjwa, wengine hawezi kutembea, wengine wameathirika, na mpaka hichi kituo hichi cha Freer Town ndio kinaweza cha karibu kwao na kuwa kinaweza patia matibabu. Kama wale walioathirika wanapata dawa hapo hapo na wanapata dawa hii yetu pia hapo hapo kwa hapa Freer Town. Sasa je, wakati tukiondoa hapa Tutapata wapi? Itakuwa bado tuna msongamano zaidi na hawa watu.
Asante sana, acha tumpate dada hapa, tueleze labda kando na haya aliyozungumzia, matatizo mengine ambayo mnakumbana nayo na wakazi wa eneo hili, na pia wengine wanasema kwamba maafisa wa polisi wanapokuja hapa wengine mnakamatwa.
Kwa majina kamili naitwa Mwanaidi Salim, watu wamezoea kuniita Mami. Changamoto tunazopitia hapa kwa kweli, kama mimi kwetu mimi kwa nyuma ya mlango ni maeneo, ni mahali kunauzwa mihadarati. Sasa uona badala ya kwenda kule naona nitashawishika, niregee, ni relapse. Sasa uona nikishakunywa dawa natakana nikae kama masaa matatu. Nipumzike alafu niendelee na shughuli zangu. Na hapa si wenye kunywa dawa peke yake ukaa hapa. Hapa kuna maskani vijana hapa, yani hii ni hall, hii ni social hall. Yani ya mambo mingi ya mazoezi, yani different actives hapa. Sasa kuna kuja watu tofauti tofauti, lakini kitu ambacho chatuumiza sisi, umekaa hapa wasubiri ile dawa, kwa dawa ina nguvu, na wengi wetu pia sisi ni wagonjwa, mili haina nguvu. Mtu anatoka tokako huko na mabakora na fimbo waje wawapige, yani utashangaa tu. Alafu sisi yani mara polisi wamekuja wamewashika, yani sasa tutashangaa ni nini?
Unahisi kutengwa?
Tunahisi kama pia tunatengwa.
Asante sana kwa muda wako. Labda wenyeji wameweza kusikia kilio pamoja na mashirika ambayo yanahusiana na swala hili ambalo limekuwa zito kwao. Wanasema katika maskani haya wanataka waendelee kukaa katika eneo hili, na hususan kwa wale ambao wanakuja kupata dawa ili waweze kurekebika zaidi. Wengine wanasema kwamba wameweza kujitambua, wamekuwa vijana ambao wanaweza kufanya kazi tofauti tofauti. Hivyo basi ni kwa jukumu kwa serikali ya kitaifa, serikali ya kaunti pamoja na mashirika mbalimbali kuhakikisha kwamba wale ambao walioko na vyeti mbalimbali vya kuweza kupata kazi basi wameweza kupata nafasi za kazi. Maanake wengi wanasema wanajiweza kwa sasa, iwapo watapewa kazi fulani wataweza kuifanya. Ni hayo tu kutoka kaunti ya Mombasa. Mimi ni Francis Mtalaki, kwako Rashid.